Watu wengi wameshindwa kufikia ndoto zao kwa sababu ya vitu vidogo vidogo ambavyo katika hali ya kawaida unaviachilia tu ukiona ni vya kawaida, lakini kumbe hivyo ndo vinakukwamisha kuweza kufikia ndoto zako. Kwa maana nyingine, tunaweza tukasema hivyo ni vifungo ambavyo kila binadamu ana vifungo vyake. Leo katika kipindi cha Sunday Blessings nataka nikuletee vifungo vitano ambavyo hivyo katika hali ya kawaida wewe unaviona kwamba ni vya kawaida, lakini hivyo ndivyo vinavyokuchelewesha wewe usiweze kufikia ndoto zako. Lakini kabla tujaendelea na kipindi chetu, naomba kama ni mara ya kwanza uweze kusubscribe katika chaneli yetu ili uweze kuwa sehemu ya wale wanaopata taarifa mapema zinapotoka ama vipindi vyetu vinapotoka. Lakini rahasha hivyo, kama si mara yako ya kwanza, tunakuomba basi uweze kuchukua muda huu kushare na wenzako ili na wao pia waweze kupata maarifa haya ambayo wewe unaweza kuyapata. Basi naomba nikukaribishe katika kipindi hiki, twende tukaangalie mambo hayo matano ambayo katika kipindi chetu cha Sunday Blessings kasisi ameweza kuonyesha kwamba kila binadamu, kila mmoja wetu anavyo vifungo vyake, na hivyo vifungo ndivyo vinavyomsababisha yeye asiweze kufikia ndoto zake ambazo Mungu mwenyewe amemwekea kwamba ataweza kuzifikia. Lakini kwa sababu ya tabia na huruka zetu sisi wenyewe unajikuta kwamba wewe mwenyewe uko kwenye vifungo vyako hivyo ambavyo vinakusababisha wewe usiweze kufikia malengo yako. Kifungo cha kwanza ni kitu tunaita juhudi za kutaka kuonekana mara zote uko sahihi, au kwa Kiingereza tunasema kwamba wanting to be always right. Watu wengi wanafanya juhudi za kutaka kuonyesha kwamba yeye yuko sahihi, hata kama umekosea, lakini wakati wote unataka uonyeshe watu kwamba wewe hukukosea. Hata kama mambo yalienda ndivyo sivyo, lakini wewe unaweka juhudi za kuonyesha kwamba wewe ulikuwa kwenye mstari sahihi au hukukosea kabisa. Yaani hicho kinakuwa kwako kama ni kifungo, kwa sababu wewe huwezi kutambua kwamba kumbe kwa kufanya hivyo maana yake ni kwamba unajifungia fursa. Watu wakishajua kwamba wewe ni mtu ambaye daima utapenda kutaka uonekane kwamba ulikuwa sahihi, uonekane kwamba wewe hujakosea, basi watu watashindwa kukupa mawazo yao ambayo yangeweza kuwa ni mbadala wa kile kitu kinachokusumbua. Ni kama mtu ambaye umejifungia kwenye boksi na unajiona kwamba wewe uko salama, wewe uko sahihi. Mtu ambaye hawezi kupokea mawazo mengine, yeye huyo mtu ni kwamba amejifunga kwenye kifungo cha kujiona yeye ndiye binadamu aliye sahihi wakati wote, wewe haukosei. Kumbuka wewe ni binadamu, lakini kama wewe ni binadamu manake unaweza kufanya makosa, unaweza kukosea. Usipoweza kusikiliza au kuweka moyo wako kuwa tayari kupokea ama kusikiliza, maana yake ni wewe utakosa fursa nyingi. Ulikuwa unataka kufanya biashara, watu kabla ya kuomba maoni, wewe watu wakaona kwamba kila wakikwambia wewe unaona kwamba uko sahihi kuliko wao, wewe unajua zaidi kuliko wao, unajua zaidi bidhaa zinakopatikana kuliko wao, unajua jinsi ya kupata faida kuliko wao, wewe una elimu zaidi kuliko wao. Kwa hiyo wewe daima unafanya juhudi kila mara, hata kama mtu mmetofautiana, lakini unajaribu kuonyesha mimi ndiye nilikuwa sahihi. Kwa kweli hicho kimeonekana ni kifungo kikubwa cha mtu ambacho kinaweza kikamsababisha asifikie malengo ama ndoto alizojiwekea ama ndoto zilizokuwa mbele yake, kwa sababu tu ya tabia ya kutaka kujiona wewe uko sahihi mara zote. Hicho ni kifungo cha kwanza. Kifungo cha pili kasisi ameweza kukionyesha ni kwamba ni tabia ya kuahirisha mambo, ama kwa Kiingereza wanaita procrastination. Kuahirisha mambo, yaani kitu ambacho wewe ungepaswa ukifanya sasa hivi unakiahirisha, utakifanya baadaye. Kitu ambacho kinawezekana leo, wewe unataka ukiahirisha ufanye kesho, ufanye kesho kutwa, na mwisho wa siku unakuja kujikuta haufanyi kabisa. Watu wengi wameshindwa kufikia ndoto zao kwa sababu pia wana tabia ya kuahirisha ahirisha mambo. Wewe ni mwanafunzi unasoma katika ngazi yoyote ile, shule ya msingi, sekondari ama chuo kikuu. Wewe hauweki juhudi katika kusoma kwa sababu unauona una muda wa kutosha. Unasema nitasoma kesho, kesho inafika nitasoma kesho, kesho kutwa itafika nasoma kesho. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuja kujikuta umefika wakati wa mtihani, hujajiandaa vizuri, unataka kuanza kufanya kitu anaita firefighting au kuzima moto. Kwa mwisho wa siku kitu chako kinakuwa kinakosa ubora. Wanasema ngoja ngoja huumiza matumbo, ndivyo Waswahili wanavyotuambia. Kwa hiyo watu wana tabia za kuahirisha ahirisha mambo, na ukiwa na tabia ya kuahirisha ahirisha mambo, utaahirisha na kuahirisha na kuahirisha, mwisho wa siku unakuja kujikuta kwamba hujafanya kitu ambacho kilitakiwa wewe ukifanye. Mtu mmoja katika kampuni moja Katika kikao cha watu wa utawala alitoa ushauri mfanyakazi katika kitengo cha matangazo ama tunasema marketing. Akatoa ushauri akasema kwamba mheshimiwa kiongozi, mwenyekiti, naona tatizo la kampuni yetu ni kuahirisha ahirisha mambo. Mwenyekiti akamwambia, wazo lako ni zuri sana, lakini naomba tuliahirishe kwanza, tutalizungumza vizuri kwenye kikao kinachokuja. Huyu mwenyekiti alikuwa na tabia ya kuahirisha ahirisha mambo. Kwa hiyo mwisho wa siku, mtu ambaye anaahirisha ahirisha mambo, utakosa fursa ambazo zinahitajika, utakosa kufikia ndoto zako kwa wakati, kwa sababu kumbuka kwamba katika maisha tunakimbizana na muda, unakimbizana na wakati. Muda ndio maana unaona fumba fumbua, muda haupo, muda hautoshi. Masaa ni 24, hamna muda wa nyongeza. Kwa hiyo ili uweze kutimiza ndoto zako ni lazima utoke kwenye kifungo cha procrastination ama kifungo cha kusubirisha ama kuahirisha mambo. Fanya mambo yako kwa wakati, piga simu kwa wakati kwa wateja wako, zungumza nao kwa wakati, fanya kinachohitajika kwa wakati, na hapo utaweza kufikia kwenye ndoto yako. Hicho ni kifungo cha pili. Kifungo cha tatu ambacho pia kasisi ameweza kukizungumzia ni kitu tunasema kwamba kuogopa kushindwa, kuogopa kushindwa au tunasema a fear to fail. Wewe kama unaogopa kushindwa, huwezi kufanya kitu chochote ukafanikiwa. Kama mtoto asingekuwa anatembea na kuanguka, asingeweza hatimaye kuimarika katika kutembea. Mtu yoyote ambaye anajua kwamba anafanya ndoto kubwa, anafanya kitu kikubwa, anataka kufanya mradi mkubwa, anajua kwamba kuna kufanikiwa na kuna kuanguka. Ndiyo maana hata unapoenda mahali popote kwenda kutafuta kitu fulani au kwenda kuomba jambo fulani, msaada fulani, unajua kwamba ninaweza nikapata, ninaweza nikakosa. Kwa hiyo mwisho wa siku unatakiwa uweke moyo wako tayari. Mtu ambaye anajua kwamba anaweza kuanguka, anajua pia kwamba anaweza kufanikiwa. Kama ukiweza kuogopa kushindwa, maanake ni kwamba huwezi kujaribu kitu chochote. Utabaki kila siku unakaa unasema naogopa na sitaweza kufanikiwa, naweza nikashindwa. Kwa mwisho wa siku fursa zinakuja zinapita, ndoto ulikuwa nayo inapita, maono uliyokuwa nayo yanapita, mpango uliokuwa nao wa kazi, mwisho wa siku unakuta hauwezi kufanya kazi kwa sababu wewe unaogopa kushindwa. Kwa hiyo mtu ambaye anaogopa kushindwa ni mtu ambaye mwisho wa siku atakuja kujikuta hakuna kitu chochote alichoweza kukifanya kwa sababu anaogopa kushindwa. Usiogope kushindwa. Hicho ni kifungo cha tatu. Kifungo cha nne ambacho kasisi aliweza pia kukielezea ni juu ya kulalamika sana au complaining. Unajua kwamba malalamiko hayawezi kubadili hali iliyokuwepo, na mtu yoyote, sababu yoyote utakayoitoa kwa kushindwa kufanya kitu chochote, mwisho wa siku ni kwamba kile kitu wewe umeshindwa kukifanya. Hata mwanafunzi ambaye anafanya mtihani wake wa taifa, ikatokea kwamba siku ya mtihani aliugua, tumbo lilisumbua, akashindwa kufanya vizuri, mwisho wa siku tunasema ni kwamba alishindwa. Hawezi kutuita sisi wote akatuelezea kwamba siku ya mtihani nilikuwa naumwa. Kwa hiyo mwisho wa siku swala la kulalamika ni swala ambalo haliwezi kumfikisha mtu popote. Tunafanya mambo lakini wakati wote tunajaribu kutafuta wapi tulipoangukia. Fulani ndo alisababisha, mjomba ndo alisababisha, wazazi wangu ndo walisababisha, serikali ndo imesababisha. Mambo mengi tunatafuta namna ya kuyakwepa kwa njia ya kulalamika. Mtu anayelalamika ni ngumu mno kuweza kufanikiwa, kwa sababu siku zote anatafuta sababu itakayoweza kumuonyesha kwamba kwa nini ameshindwa kufanikiwa. Yeye ni mahiri, lakini kwa sababu ya sababu fulani fulani walizozifanya watu wengine, ndiyo maana ameshindwa kufikia ndoto zake. Hilo ni ulemavu au hiyo ni ugonjwa ama hiyo tunaita kwamba ni kifungo. Uko kwenye kifungo cha kulalamika. Ndugu yangu, kama una tabia ya kulalamika, fanya juhudi ya kujiondoa kwenye tabia ya kulalamika, kwa sababu usipofanya hivyo, umahiri wako, ndoto zako, maono yako yote yataanguka, hayatafikiwa, kwa sababu wewe unatafuta sababu ya kwa nini vitu fulani vimeshindwa kufanyika. Nilikuwa nimechoka, nilikuwa nashindwa kufanya, nilikuwa naumwa. Hizo zote ni sababu, zinaweza zikawa za msingi au zisiwe za msingi, lakini mwisho wa siku ni kwamba wewe umeshindwa kufanya kile kilichokuwa kinatakiwa kufanyika. Hilo ni jambo la nne. Jambo la tano na la mwisho ambalo limeweza kuzungumziwa ni kwamba ni wewe kuishi kwa kufuata maoni ya watu wengine. Wewe binafsi huna maoni yako. Hata ukiwa na maoni yako, wakiingia watu wengine na maoni yako, ya kwako yanayeyuka. Huu ni ugonjwa hatari sana, huu ni ugonjwa mbaya sana. Wewe kadiri ulivyoumbwa, na wewe una utashi wako, wewe una maono yako, wewe una akili yako, wewe unaweza kuona vitu, lakini kwa nini unayumbishwa tu na mawazo ya watu wengine? Ni lazima na Wewe kama mtu, kama mtu mwenye utashi, kama mtu mwenye akili, kama mtu mwenye maarifa, unapokea maoni ya watu wengine kama ushauri, unauchambua na kuufanyia kazi, na mwisho wa siku wewe unaweza kusonga mbele. Kuna familia zimevurugika kwa sababu wamesikiliza maoni ya watu wa pembeni. Kuna watu wameshindwa biashara zao kwa sababu wamefuata maoni ya watu wa pembeni. Hii biashara sio nzuri, hii biashara nilijaribu ikashindikana, hii biashara kaka yangu alifanya akaanguka. Unaingia kwenye maoni ya watu, mwisho wa siku unashindwa kufanya yale ambayo ulitakiwa kufanya. Lakini katika hiki kifungo cha tano ambacho na cha mwisho tunachokizungumzia, ndipo hapo ambapo nilipata fundisho moja kwamba kabla ya Yesu kwenda kwenye mateso yake, fundisho nililolipata ni kwamba kabla ya Yesu kwenda kwenye mateso yake ni kwamba aliwaagiza wanafunzi wake, nendeni mpaka kijiji fulani, mtamuona punda amefungwa, mfungulieni, nileteeni. Yule punda alifanya kazi ya kumbeba Yesu, lakini kumbuka kwamba yule punda alikuwa kwenye kifungo. Kama asingefunguliwa kwenye kile kifungo, maana yake ni kwamba asingeweza kufanya lile jukumu alilokuwa anatakiwa kulifanya. Na wewe ndugu yangu, unaweza ukawa uko kwenye hivi vifungo ambavyo nimevisema. Ni kama ulemavu wa kila mtu, kila mmoja ana kifungo chake. Kwa hiyo usipotoka kwenye kifungo hicho, hutaweza kufanya ile kazi unayotakiwa kuifanya. Na kusihi, omba Mungu, fanya bidii, jitoe kwenye vifungo ambavyo wewe unaona kwamba umejifunga mwenyewe ili uweze kutimiza ndoto zako. Nakushukuru sana kwa kuweza kutufuatilia na kuomba sana uweze kusubscribe kwenye chaneli yetu kama ni mara yako ya kwanza, lakini kama sio hivyo, tunakuomba uweze kushare na watu wengine ili nao waweze kupata maarifa haya ambayo wewe umeweza kuyapata. Nakushukuru sana. Mungu wa mbinguni akubariki.